Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini tuelekee huko nchini Uingereza ambapo David Lammy, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, anasema dhana ya fidia kwa mataifa ya zamani ya kikoloni yaliyoathiriwa na utumwa hayatalipishwa kwa kutumia pesa, lakini watalipwa kwa kupewa ujuzi wa kisayansi na teknolojia. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema dhana ya fidia kwa mataifa ya zamani ya kikoloni yaliyoathiriwa na utumwa si kuhusu uhamisho wa fedha taslimu. Katika maoni yake ya kwanza tangu viongozi 56 wa Jumuiya ya Madola kutia saini taarifa wakisema wakati umefika wa mazungumzo kuhusu fidia kuwatumikisha watu wa Afrika, sasa wanapaswa kulipa fidia. Lammy alisema kuwa huo sio mjadala ambao watu wanataka kuwa nao, lakini serikali ya Uingereza hapo awali ilikataa kulipa fidia kwa utumwa wa Afrika ikisema msimamo wake ni pamoja na aina zingine za haki isiyo ya kifedha ya ulipaji pia. Lammy alisema Uingereza badala yake itaangalia kuendeleza uhusiano na mataifa ya Afrika kupitia kubadilishana ujuzi na sayansi. Wakati wa ziara yake ya kwanza barani Afrika kama waziri wa mambo ya nje, Lammy alisema fidia haikuhusu pesa, hasa wakati wa gharama ya maisha. Fidia ni hatua ya kufanya marekebisho kwa hatua za awali zinazochukuliwa kuwa mbaya au zisizo na haki na zinaweza kuanzia za kifedha hadi za mfano. Mataifa ya Caribbean yameweka mpango wa hoja 10 wa haki ya upatanishi ambayo wanatoa wito wa kuomba msamaha rasmi, programu za elimu, huduma za afya na malipo ya moja kwa moja ya kifedha. Akizungumza mjini Lagos, mji wa bandari wa Nigeria ambao ulikuwa kitovu cha biashara ya utumwa iliyovuka Atlantic, waziri huyo wa mambo ya kigeni alisema kipindi hicho kilikuwa ni cha kutisha na cha kusikitisha na kimeacha makovu. Mimi ni kizazi cha watu wa watumwa, kwa hivyo ninatambua hilo. Lammy alisema ni sawa kwamba msamaha uliofanywa na tukaadhimisha kukomeshwa kwa biashara ya utumwa wakati chama cha Leba kilikuwa mara ya mwisho madarakani. Uingereza haijawahi kuomba radhi rasmi kwa jukumu lake katika biashara ya utumwa, ingawa mwaka 2007 waziri mkuu wa chama cha Leba Tony Blair alisema, sawa, kwa kweli nimesema tunasikitika na ninasema tena sasa, serikali ya Uingereza na utawala wa kifalme ulikuwa na jukumu muhimu katika biashara ya utumwa ambayo ilidumu kwa karne nyingi kuanzia miaka ya 1500 pamoja na mataifa mengine ya Ulaya. Uingereza pia ilikuwa na jukumu muhimu katika kukomesha biashara hiyo kupitia bunge kupitisha sheria ya kukomesha utumwa ya mwaka 1833. Matamshi ya Lammy yalifuatia mjadala wa fidia katika mkutano wa kilele wa viongozi wa Jumuiya ya Madola nchini Samoa mwezi Oktoba, huku kukiwa na ongezeko la wito kutoka kwa wakuu wa serikali za Jumuiya ya Madola kulipa fidia kwa jukumu la nchi hiyo katika biashara yake ya utumwa, lakini pia katika biashara ambayo ilifanya wakati wa ukoloni. Lakini Sir Keir Starmer baadaye alitia saini hati ya kutaka mazungumzo ya haki ya upatanishi pamoja na viongozi wengine wa Jumuiya ya Madola, ingawa alisema hakukuwa na majadiliano kuhusu pesa katika mkutano huo. Lammy alisema anaamini mataifa yanayoendelea yatanufaika kama sehemu ya jambo hilo kupitia mambo kama vile uhamishi wa ujuzi wa kiufundi na utaalamu wa sayansi kutoka nchini Uingereza. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo katika bara la Afrika wanadai kwamba nchi ya Afrika ilinyonywa vya kutosha na ndio sababu ya umasikini wa bara hili la Afrika. Miongoni mwa rasilimali muhimu zilichukuliwa na wazungu wa Ulaya, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimechukuliwa kwa wingi ni pamoja na nguvu kazi ambayo pengine ingezalisha kwa kiasi kikubwa na kutengeneza utajiri wa Kiafrika. Lakini pia huenda watu hao ambao walichukuliwa kuwa watumwa huenda ndio waliokuwa wakitengeneza mifumo ya kiteknolojia kama vile walivyofanya wazungu katika mataifa yao. Lakini wengi wanazungumzia juu ya rasilimali hasa za madini pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwa ni muhimu kwa Waafrika, hasa rasilimali ambazo zilikuwa katika mataifa ya Afrika kuchukuliwa na mataifa hayo ya Ulaya. Baadhi ya wachambuzi waliona kwamba ni bora nchi hizo zilizofanya ukoloni pamoja na utumwa wangerudisha baadhi ya masalia ambayo yapo na yanatumika kama sehemu za vivutio katika utalii. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Uingereza inasema kwamba haiwezi ikalipa fedha kutokana na ukoloni pamoja na utumwa iliyoufanya katika bara la Afrika, lakini ipo tayari kutoa ujuzi wa kisayansi kwa Waafrika ili tu kulipia fidia Kile ambacho walichukua katika bara la Afrika. Wewe unasemaje? Unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii ni muhimu zaidi, kwani utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu haya kupitia The World News.